Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Roho Mtakatifu sio sehemu ya Mungu. Watu wengine wanasema, the Holy Spirit is just a part of God. No. Roho Mtakatifu sio sehemu ya Mungu. The Holy Spirit is not part of God. The Holy Spirit is God. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, sio sehemu ya Mungu. Na ile andiko nimekusomea, Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, mtapokea nguvu akishajilia juu yenu. Usifikiri Roho Mtakatifu alikuja katika Agano Jipya. Roho Mtakatifu alikuwepo kabla ya Agano Jipya. Toka Agano la Kale lote ukisoma, Roho Mtakatifu alikuwa anafanya kazi. Toka siku dunia inaumbwa, Roho Mtakatifu alikuwepo. Na katika kuwepo kwake alishiriki kwenye uumbaji. Nitakuja kusomea maandiko pale mbele. Roho Mtakatifu hajaja juzi. Ukisoma Biblia kwenye Agano la Kale, sehemu nyingi sana za Agano la Kale, ukiona mahali pameandikwa malaika wa Bwana, alafu ile Bwana imeandikwa kwa herufi kubwa, ujue pale anachozungumzwa sio yule malaika wa kawaida, sio Gabrieli, sio nani, pale anazungumzwa Roho Mtakatifu. Ukiona kwenye Agano la Kale mahali popote pameandikwa malaika wa Bwana, na ile Bwana haijaandikwa kwa herufi ndogo, lile neno lote limeandikwa kwa herufi kubwa, ujue Bwana anayezungumzwa ni Roho Mtakatifu. Sasa kwa nini tunasema Roho Mtakatifu ni Mungu? Mungu mwenyewe ni Mungu, Bwana Yesu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Kuna watu ukisema Yesu ni Mungu wanakasirika. Hawa jamaa wanakufuru. Yesu atakuwaje Mungu? Yesu ni Mungu. Narudia tena, Yesu ni Mungu. Kuna mahali tulikuwa tunahubiri kijiji fulani. Sasa siku ya kwanza mhubiri akahubiri, katika kuhubiri akataja mara moja tu katika mahubiri yake akasema Yesu ni Mungu. Watu wakaandamana wakatoka huko wenye dini zao, wakamfuata yule mchungaji mwenyeji wetu, wakamweka kikao, wakamwambia wewe unatuletea watu gani hao wanakuja kukufuru? Wanasemaje Yesu ni Mungu? Toka lini Yesu amekuwa Mungu? Kwa nini mnaleta kufuru alafu mnajifanya mnahubiri? Wakamfokea yule mchungaji. Mchungaji akanywea. Akaja pale baada ya mahubiri akaja anaongea na mhubiri. Bwana, sasa naomba. Bwana, umelikoroga huku, jamaa wamenisuta kweli kule. Naomba basi kesho ukihubiri usitajetaje kwamba Yesu ni Mungu. Mbona Biblia ina mafundisho mengi? Mbona kuna vitu vingi unaweza ukahubiri na ujumbe bado ukafika na watu wakaelewa? Kwani mpaka useme Yesu ni Mungu? Kwa sababu unajua ukiondoka hapa mnaniachia timbwili hili. Yule jamaa nikampenda, yule mhubiri tulikuwa naye. Akamsikiliza. Kusema sawa bwana, nimekuelewa. Kusema hii bwana, wewe hubiri tu lakini ili kuwa na amani. Sasa hata Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Hii sasa wewe tena unataka kulikorofisha hapa, hata hawa waliookoka wataacha kukaa huko. Nikampenda yule mhubiri kwa sababu alikuwa fiatu. Kesho aliposimama mkutanoni, cha kwanza alipiga haleluya, watu wame. Cha pili, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu. Akapiga Yesu ni Mungu mara 7. Akasema kama Yesu sio Mungu, mbona mnatetemeka? Kama Yesu sio Mungu, mbona mnakimbizana, mnaacha shughuli kuja kutetemeka kwamba kwa nini mnasema, kwa nini mnasema, kwa nini mnasema? Kwa sababu mmeona nguvu zake. Na kila mstari aliyokuwa anazungumza, akisema statement moja inayofuatia Yesu ni Mungu. Akisema andiko moja inayofuatia Yesu ni Mungu. Akasema mkasirike, msikie kichefuchefu, mtapike, tafuteni na ndimu na pilipili na chachandu, mkalie huko mbele ya safari, lakini Yesu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa nini tunasema Roho Mtakatifu ni Mungu? Hapa leo nazungumza Roho Mtakatifu ni nani?
Cha kwanza nimekwambia ni nguvu kazi ya Mungu. Cha pili nakupa tafsiri ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Na kwa nini tunasema ni Mungu? Kwa sababu Roho Mtakatifu amebeba sifa tatu kuu ambazo hakuna mtu mwingine anaweza akawa na hizo sifa tatu kama sio Mungu. Lazima mwenye sifa hizi awe Mungu. Na hapa duniani hakuna pepo, hakuna malaika, hakuna mchungaji, hakuna aposto, hakuna shetani mwenye hizi sifa tatu. Ni Mungu tu. Wenye hizi sifa tatu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ndizo zinampa nguvu ya kusema Yesu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Sifa ya kwanza zinaitwa the three, wana theolojia wanaita the three attributes of God. Ya kwanza au tabia kuu tatu za Mungu. He is omnipresence. Sifa ya kwanza ya Mungu, he is omnipresence. Kwa Kiingereza inasema he is all present. Inamaanisha sifa ya kwanza ya Mungu, yupo kila mahali kwa wakati mmoja. He is everywhere at the same time. Ndio maana wanatheolojia wanasema omnipresence. All present. He is present everywhere. Hakuna mwanadamu anayeweza kuwepo hapa na akawepo kule. Hakuna. Hata shetani. Shetani, ngoja nikupe siri ya shetani uijue sasa kama ulikuwa hujui. Shetani kama akiwepo hapa Tanzania, hawezi kuwepo China. Hawezi kuwepo India. Mawakala wake watakuwepo, mapepo yake yatakuwepo kule. Lakini shetani kama shetani, shetani himself hawezi kuwepo kila mahali kwa wakati mmoja. Hana uwezo huo. Akiwepo Marekani leo, hayupo Tanzania. Ana uwezo wa kwenda popote anapotaka, dakika yoyote anapotaka, lakini he is limited. Hawezi kwenda kila mahali kwa wakati mmoja. Kwa hiyo lazima achague eneo moja atakalokwenda, na hapo atakapokuwepo ndipo hapo tu. Kwingine watakuwepo mawakala wake, yeye hatakuwepo. Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa nini tunasema Roho Mtakatifu ni Mungu? Kwa sababu he is all present. Ni Mungu kwa sababu yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Kama Mungu tungekuwa tunategemea kwamba, unajua zamani wakati wa Agano la Kale walikuwa wanatembea na sanduku la agano ili washinde vita. Sanduku la agano ndio lilikuwa lina present, linawakilisha uwepo wa Mungu, upako. Sisi leo tunatembea na upako. Zamani haukuwa utembei nao wewe, ulikuwa unakaa kwenye sanduku. Kwa hiyo Waisraeli walipokuwa wanaenda kupigana vita, walikuwa wanalibeba lile sanduku la agano, wanaenda nalo. Kama vita inafanyikia Mwanza, wanaenda nalo mpaka Mwanza, mahali ambako vita itafanyika, ndio wanaliweka pale, ndio watapata ushindi. Kama wanahama wanaenda kupigana vita Mtwara, inabidi walibebe. Makuhani na Walawi ndio walikuwa wanalibeba, watu watakatifu wanaenda nalo Mtwara kukaa kule, ndio vita wanapata ushindi. Kila mahali wanakokwenda lazima waende nalo. Mungu angeachia utaratibu huo mpaka leo, sijui Tanzania ingekuja lini. Maana uwepo wa Mungu unaenda sehemu moja kwa wakati mmoja. Ingekuwa unaenda wakati mmoja tu, likiwa pale pale pale, ndio uwepo wa Mungu uko pale. Lakini Mungu akasema uwepo wangu hautakaa kwenye sanduku, utakaa ndani ya watu, ndani ya mioyo ya watu. Ndio akasema namleta Roho Mtakatifu ambaye yeye hamtahitaji msubirie atoke Mwanza ndo zamu yenu ije. Popote unapokwenda unakwenda na Roho Mtakatifu. Ukiingia dukani, Roho Mtakatifu unaye. Ukiingia kanisani, Roho Mtakatifu unaye. Ukiingia hotelini, Roho Mtakatifu unaye. Hata ukiingia uani, sio kwamba yeye anabaki mlangoni akusubiria utoke. Hata uani pia anaingia.
Kwa sababu he is omnipresent. Yuko kila mahali, mpaka kwenye chini ya shimo la choo, kule chini kabisa yuko. Hakuna mahali popote ambapo Roho Mtakatifu hawezi kufika. He is everywhere. Ndio maana wewe unamhitaji ili kila unapokwenda uende naye. Ukisafiri, usafiri naye. Ukienda dukani, uende naye. Ukienda kusalimia wapi, uende naye. Ukienda kuhubiri, uende naye. Popote unapokwenda, uende naye. Roho Mtakatifu ni Mungu, na hiyo sifa ya omnipresence inampa sifa hiyo. Sifa ya pili, kuna andiko kwanza hapo, Zaburi 139 mstari wa 7. 139 mstari wa 7 na wa 8. Maandiko yanasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama nikipanda mbinguni, wewe uko. Nikifanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Hakuna mahali utakimbia Mungu. Unaweza ukawakimbia polisi, lakini huwezi kumkimbia Mungu. Roho wa Mungu yuko kila mahali. Mungu yuko kila mahali. Ukijificha bado utajificha, utatoka tu. Anakuona mpaka huko.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Umesema nasi ya kwamba Bwana utakomesha kabisa kila aina ya mateso kwa watu hawa. Nami Baba natumia mamlaka kamili ulionipa kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ananionyesha mtu mmoja ana shida ya koo na ameenda hospitali, wamwambia anatakiwa afanyiwe upasuaji, afanyiwe operation ya koo. Bwana amemwona mtu huyo. Yuko wapi? Koo. Koo la nani lina shida? Yuko wapi yule mwenye koo? Ana shida ya koo. Umeenda hospitali wamesema hilo koo linatakiwa lifanyiwe operation, linatakiwa lifanyiwe upasuaji. Yuko wapi? Bwana anataka kubadilisha hiyo operation. Bwana anataka akutoe kwenye hiyo operation. Nani mwenye shida ya koo? Eh? Umefanyaje? Wamesemaje hospitali? Hospitali wamesemaje?
Nifanyiwe operation. Uvimbe uko.
Haya. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu.
nakataa operation kwa jina la Yesu.
Nakataa operation. Kwa jina la Yesu.
Mimi nimepona.
Nimepona.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, fanya operation mwenyewe.
fanya operation mwenyewe. Kuanzia sasa mimi nimepona.
Kuanzia sasa Mimi nimepona.
Niko mzima.
Niko mzima.
Kwa sababu ulikufa kwa damu yangu.
Kwa sababu umekufa kwa damu yangu.
Ulikufa kwa ajili yangu.
Umekufa kwa ajili yangu.
Kwa damu yako takatifu.
Kwa damu yako takatifu.
Mimi niko huru.
Mimi niko huru.
Kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa kwako sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mapepo yaliyotesa koo lako kwa miaka yote, kwa jina la Yesu nabatilisha operation sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana afanye operation sasa. Afungue koo lako. Afungue njia zote zilizoziba. Kwa jina la Yesu. Hakuna kutumia mirija tena. Hakuna kupumua kwa shida tena. Hakuna kushindwa kumeza kwa shida tena. Kwa jina la Yesu, Bwana anakomesha mateso hayo leo na hayatarudi tena. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Mateso yako hayatarudi tena.
Jumapili.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.